Mungu atakuwa anaachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye Isaya 65 mstari wa 8. Yes, huu hapa. Anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama njia za Mungu sio njia zetu, wala mawazo yake sio mawazo yetu, maana yake njia atakayokuletea majibu sio sawa na njia unayoiwaza kichwani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Njia atakayokutokea msaada sio njia utakayokuwa umeipanga wewe. Na kwa maana hiyo, wale waliokuwepo tulijifunza kwamba Mungu huwa anachagua mambo manyonge mno kwa ajili ya kuyatumia. Na ndio maana Yesu alishangilia akasema, vitu kama hivi umewaficha wenye mamlaka, umechagua watoto wadogo ndio umeachilia kwao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye nyumba kuna vyombo tofauti tofauti. Kile chombo tunachozani hakina heshima, kwa Mungu ndio kimepewa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama tumeomba, wale ambao wengine nilikuwa naomba nao, kwa maana wanatafuta wachumba, hivi vitu nilikuwa nawaeleza. Naambia kuna wakati mchumba atakuja tofauti na unavyofikiri wewe. Kwa usipokaa kwenye mkao wewe umekaa, he must have a car. Lazima awe na gari na nyumba nzuri, lazima. Hii lazima. Mungu point hii ishikilie gari, gari, gari. Dalili ya kwanza gari. Mtu ameweka kigezo, dalili ya kwanza gari. Tena jamaa alikuja kufanya vibarua kwetu, kwetu tunalima mpunga. Akawa mashambani, alikuwa amevaa buta na kishati chake na jembe. Alitoka Dodoma, hana mahali pa kulala. Kwa hiyo atakapofanya vibarua, siku itakapoisha ni hapo hapo. Ana ng'ombe karibia zaidi ya moja, ni ana jina. Akamleta wewe, siku ile alipofika baba akasema, mwe mwanangu ndio umependa. Dada ambiliki, baba ndo nimependa. Kweli kweli eh. Akauliza swali, hata nikiwapa muondoke, mmeenda kuishi wapi sasa? Hakuna mahali pa kuishi. Baba akasema okay fine, njoni hapa nyumbani nitawatafutia kachumba upande wa kule mtakaa. Maana yake kama unapewa nyumba hamna mahali hapo. Wakapewa nyumba wakakaa. Baba kafika muda wa kulima, akawapa eka mbili. Vitendea kazi vyote mnachukua nyumbani. Tunzwa na baba mkwe kazi. Watu wanahisi haipo. Mbona Musa alitunzwa na baba mkwe? Si alioa mke akakaa pale pale akaa anachunga na kondoo za mkwewe mpaka Mungu anamtokea. Alafu Musa ni mtumishi kubwa. Wewe unamkataa tu huyo ambaye anaweza kaajiriwa na babako. Kumbe ni bonge ya general hapo, shauri yako. Unatafuta gari hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa huko nyumba wakakaa. Wakalima mwaka wa kwanza. Yule kaka alikuwa na akili. Na ndio maana tunaambiaga mabinti usitafute vitu vya kipuuzi. Awe na gari, anaweza kaa na gari mpumbavu hana akili kichwani. Mwingine anaweza asiwe na gari ila ana akili. Ukikaa naye mipango yake. Nakumbuka mume wangu anaponioa kwa mara ya kwanza, nakwambia tulikuwa tu, ananiambia gari yako ya kwanza nitakununulia mimi. Ananiambia mipango mikubwa mikubwa za kichwa kama hiki ndio nakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangaliaga kichwa kimebeba nini? Amebeba upumbavu, wewe unaangalia gari. Yule kaka kapewa eka mbili. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ameshachuma. Akaita ndugu kule alikotoka, ana shangazi yake tu, ni yatima, hana baba wala mama. Akamfuata shangazi yake Dodoma, akamleta. Akaenda kijijini, akaita wazee, akasema naombeni nikomboe familia yangu, nimepata mahali, naombeni tukae na mzee aniambie mahali shilingi ngapi. Wanamtoza tu basi, wanamwangalia kwa macho. Akasema nalipa mahali, wala msinionee macho. Wakamtajia mahali, akalipa, akaikomboa familia yake. Sasa hivi ukienda kijijini, kati ya matajiri walioko kijijini, Utajiri. Ni tajiri, ukienda unakuta matrekta, mapawatila, manini yako huko ndani. Misauzi anajenga mingine, anafuga sijui paka sijui panya huko ndani, hata watu hawakai. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau unamfundisha njia za Mungu sio njia zako, wala mawazo ya Mungu sio mawazo yako. Kwa hiyo tumejifunza vingi, tumewabariki watu, tumewatamkia neema. Mtu ataondoka tu, ataenda kukaa, mwingine anaenda nakaa kwenye maombi. Mungu amenitabia akabasha, kanaendelea kulia, kameomba mchumba, akapaki poda, akatoke nje, kamejifungia tu ndani. Sasa huyo mchumba atakuonaje huko ndani? Hey, unajua kwa nini wakati mwingine Wakristo wanachelewa? Kila mchumba akija ni pepo, ushinde. Tena nikaona leo usiku kama pepo fulani hivi anakuja, na hisi ndo huyu nakemea. Baba watu wanaenda mbele za Mungu, anasema jamani, Mungu niliomba mke, sasa mbona ananikimbia pepo? Kuna ushuhuda niliwahi kushuhudiwa, sijui ulitokea hapa sijui wapi. Anasema jamaa aliomba Mungu ampe mke, akaenda kwao kusalimia. Kufika akaenda fellowship. Fika fellowship anakuta dada na shandaraki. Ndio mwanzishaji wa mafagio. Haya jamaa akasema asante Mungu, huyu ndio mke wangu niliyemwona. Wametoka nje wanasalimiana, akamwambia dada, namshukuru Mungu nimekupata mke wangu. Akasema we pepo unayetembea ushindwe. Yule jamaa akakomaa, anamwambia ni viongozi, huyu ni mke wangu jamani. Dada hasikii, haambiliki. Anasema Bwana hajanionyesha. Anaonyeshaje? Mpaka aote ndoto. Ndio maana hata shetani ameitumia hiyo ndoto kwako. Anasema hapana. Yule baba muda wake umekaribia wa kurudi kazini, ameomba ruhusa. Yeye amekomaa mpaka nionyeshwe ndoto, niote mara nne. Watu wameweka vigezo, niote mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na ya nusu ile ndio nitaamini ni wangu. Tukiwauliza wazee wetu, sijui kama mlikuwa mnaoteshwa. Unajua hizi mbwembwe hizi leo sijui. Tulikaa mwezi huu tukaoana. Wewe unachunguzana miezi niombe mafunuo. Mwaka wa kwanza unatafuta Mungu akufunulie, mwaka wa pili Mungu akufunulie, mwaka wa tatu Mungu akufunulie. Baadaye unajikuta umefunikwa badala ya kufunuliwa. Haleluya. Jamani, huo ushuhuda nilikuwa nataka tu nikwambie njia za Mungu sio njia zako, na namna anavyokujibu sio vile ulivyotegemea. Wakristo wengi tumepishana na baraka zetu, tumepishana na maombi yetu, kwa sababu hatujui njia za Mungu, hatujui namna Mungu anavyojibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma, tuanzie kwanza hapa Waebrania mlango wa 13 mstari wa 2. Waebrania 13 mstari wa 2. Maneno ya Mungu yanasema, Waebrania 13 mstari wa 2 unasemaje? Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunamsoma Ibrahimu kwenye ile Mwanzo 18. Biblia inasema siku moja alikuwa amekaa nje, akaona watu watatu wanapita nyumbani kwake, wanapita tu barabara. Usifikiri walikuwa na sifa ya uungu wa namna iwayo yoyote, na kuonyesha walikuwa ni watu wa kawaida. Biblia inasema alipowakaribisha ndani, aliwapa maji wanawe miguu. Kwa tafsiri nyingine, walikuwa wamechafuka mpaka miguu. Hakuwajua, lakini kwa wema wa Ibrahimu alikimbia akawakaribisha, akawaingiza nyumbani kwake, akawapa maji wakanawa, akamwambia mke wake, songa haraka haraka utengeneze. Naye akaingia zizini, akakamata ndama akachinja, wakawatengenezea wale watu chakula wakala. Waliposhiba wakajikuta wanasema, yuko wapi Sara mkeo? Hawajaombwa. Unajua kuna mahali ukistari njia za Mungu hautaomba, hautaomba. Ukikaa katika mpango wa Mungu, Mungu mwenyewe anaanza kuongea. Ibrahimu alikuwa ameahidiwa muda mrefu kwamba mke wake atapata mimba, lakini ilipita miaka nenda rudi. Ile siku amepokea wale watu watatu asiowaelewa wanaenda wapi, Wakamwambia mwakani majira kama haya mkeo Sara atabeba mimba. Biblia inasema Sara alikuwa jikoni akacheka. Sio alicheka kwa kufurahia, alicheka kwa kejeli. Walipomuuliza mbona mkeo anacheka, akasema sijacheka. Yaani alihisi mbona hao wanaanza kuota mchana. Yamkini aliwaza hao wamepungua jambo kichwani, maana walipokuwa wamechafuka miguuni. Labda tumekaribisha watu waliochanganyikiwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema usiache kupokea wageni. Tafsiri yake nini? Ukitoka kwenye hii semina, tumeshaomba mambo mengi, tumeshatabiri mambo mengi. Ukienda una biashara, ukiona mteja anakuja, usipuuzie. Usianze unaangalia tu, Ottoman amecheza hapo, amecheza. Unasemaje? Kumbe ni malaika amekuja, anataka ajumue hilo duka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maana yake nini? Ukitoka hapa ukakae tension, Mungu atakujibu na atakuletea katika njia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichoniambia niwafundishe jioni hii, kwa maana ya kwamba viko vingine Mungu ataanza kwenda kujibu. Kuna vingine amejibu hapa. Kuna siku nilikuwa naomba hapa, Mungu akaniambia, sijui alikuwa ni nani, alisema baada ya wiki moja anapokea. Kama mnakumbuka siku ile, sijui tulikuwa naomba jambo gani. Kwa kuna watu watapokea baada ya wiki moja. Utapokea kinakuja kwa namna gani? Ndizo hizi vitu lazima ukae unajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Cha kwanza anasema msiache kuwapokea wageni, kwa sababu kwa namna hiyo wengine wamewapokea malaika bila kujua. Yule mwanamke wa Kishunami kwenye ile Wafalme mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8 alimpokea Elisha akiwa hajui kama ni mtumishi wa Mungu, ila alikuwa tu anapita ile njia, anapita ile njia, anapita ile njia, akasema no, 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 karibu ule nyumbani, karibu ule nyumbani. Hajui kama ana chakula au hana chakula, ila anamkaribisha. Siku moja akasema, huyu mtu anayepitaga tu kila siku, kwa nini mume wangu tusimtengenezee kajumba hapa, kwamba akiwa anapita apate kulala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakatengeneza kajumba, wakaharibu karamani kanyumba kao, wakaongeza hapo kachumba. Elisha kana ingia analala. Ndio maana pale akamwambia mume wake, namuona huyu mtu ni kama mtumishi wa Mungu, kwa nini tusimtengenezee kachumba hapo, alafu tumwekee kataa, tumwekee na nini, atakapokuwa anapita atalala hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha alipolala, mtu akikaa kwenye mpango wa Mungu, kesho yake akasema, Gehazi, muite Mshunami, muite. Anamwambia omba chochote tukuombee, hata kwa mfalme tunakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nikiwa nafundisha masomo ya sadaka nakwambia kwamba ukisikia mchango unatangazwa kanisani au wamesema kuna jambo fulani, Mungu huwa anatumia hiyo milango kumbadilisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii maiki niliyovaa ziko mbili. Mwaka unavyoanza tulikuwa na kupanda kule kwetu, akaja mtumishi, ndani yangu nikaambiwa mpokee, na sikuwa na fedha. Ni katika kipindi ambacho sikuwa na fedha, lakini ndani yangu nasikia amani kumpokea, nikampokea. Kwa sababu kuku nao nyumbani kwa nachinja kuku wangu asubuhi, mchana, jioni, wanakunywa supu ya kuku, wao nahisi ni bonge ya mlo, kumbe mimi sina hela, nilicho nacho ni kuku. Nikitaka kuemea vitu vingine naweza nikamwambia mtu, hebu nipe 10,000, si wanajua tu Nyankali ana hela atanipa. Wanahisi tu labda hajatembea na wallet, kumbe sina. Baada ya kumaliza ile semina, kwenye ile semina nilikuwa na ombi moja, Mungu nibadilishie wevu ya utumishi wangu. Wiki hiyo hiyo Alhamisi mtu ananipigia yuko Dar. Akasema hivi, nikitaka kuagiza mzigo ufike Sumbawanga natumaje? Kaanza kumwelekeza kuna gari hii, kuna gari hii, kuna gari hii, kuna gari hii. Akasema okay, haya. Haya, nikituma siku nitakwambia. Akatuma. Wakanipigia simu wale wa ofisi. Nilipofika hapa nikamtumia. Akasema ni wa mtu. Ulipofika hapa nikampigia mtu nikamwambia bwana kachukua ule mzigo, na kwa sababu hajasema huyo mtu anatoka pande zipi, naomba ubaki nao mpaka tuambie, sije kaa yuko hapo hapo Sumbawanga mjini unauleta na Manyere.
Akasema okay fine. Akaenda akaupokea. Akakaa nikipigia niko bize, naingia sijui wapi, huyu mbona anatupa majaribu. Fika jioni akanipigia usiku kama saa 4. Akanipigia, yule ndugu ni mwanajeshi. Akanipigia. Akasema huo mzigo ni sadaka yangu kwa Bwana, nimetoa. Akaanza kunielekeza, zivae hivi, zivae hivi. Akasema ni maiki za viwango, wengi za kuvaa, ukipata naye ziseti vizuri zinashika umbali mrefu zaidi ya mita sijui 100 sijui ngapi huko. Na nilivyozipokea Mungu akasema kwa sababu ulimtunza yule. Kwa hiyo ili nipate maiki, Mungu aliniandalia mazingira ili nitoe maiki zile. Akamuulize Dorcas. Dorcas Mungu alijua atakufa muda fulani hivi. Kwa hiyo akampa neema ndani yake ya kutoa, ya kutoa akiwa hai, ya kutoa akiwa hai. Imefika siku amekufa. Kumbuka alikuwa Mkristo. Ukristo haukumzuia yeye kufa. Kama ambavyo wengine wanajua kwamba Ukristo unaweza kuzuia usiumwe, utaumwa tu. Labda uwe na hizi uimara tuliojifunza hapa katikati. Unaweza ukawa general wa kiwango cha kuzuia magonjwa ya zidi. Dorcas alikufa. Kilichomfanya afufuke sio kwa sababu Petro alikuwa mjini pale, kwa sababu hatuoni mpango wa ndugu kwenda kumtafuta Petro aje amwombee Dorcas afufuke. Hatuoni kama mpango wa wapendwa kwenda kumtafuta Dorcas. Waliomfufua Dorcas ni wajane waliokuwa wanashonewa makanzu, wanashonewa nguo, wakaandamana wakasema haiwezekani, alitushonea hizi nguo, leo haiwezekani awe amelala hapa. Hakukuwa na namna, Mungu alitakiwa amfufue Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mimi sijajua Mungu anakupa nafasi zipi kwenye maisha yako. Wakristo wengi hatujui kuendana na nafasi ambazo Mungu anatupa. Bwana asifiwe. Anasema msiache kuwapokea wageni. Kwa kufanya hivyo wengine waliwapokea hata malaika. Twende Samueli wa kwanza mlango wa 9. Samueli wa kwanza mlango wa 9. Tuone mfano mwingine hapo wa mazingira ambayo Mungu anayatengenezaga kwa watumishi wake. Tutakwenda Samueli wa kwanza mlango wa 9. Mlango wa 9 nitasoma mstari wa 3, nitaenda baadaye nitaingia mlango wa 10 kwa kadri Mungu atakavyotupa. Hizi ni habari za Sauli akiwa anaandaliwa kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mstari wa 3 unasemaje? Na punda wa Kisha baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanaye, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nao, uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraim, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tunampelekea mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo Wa Mungu, fedha hiyo atatuambia njia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wanaenda kwa huyo mtu wa Mungu anayezungumzwa ni Samuel. Ukiendelea hapo mbele, Mungu alimwambia Samuel kwamba kesho nitakuletea mtu, na huyo mtu ndiye utakayemtia mafuta awe mfalme wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anamuona Sauli ni mfalme wa Israeli, lakini ili ufalme wake utimie lazima akutane na mtu anayeitwa Samueli, ili Samueli ammiminie mafuta na ampe mambo mengine anayotakiwa kufanya. Sasa nikaa najiuliza, fikiria, punda wa baba wamepotea. Baba akamwambia Sauli, katafute punda. Sauli angekuwa ndo mtoto labda wa enzi hizi, akasema baba, nime atakaye wamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya muonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi muonaji. Anasema tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Ukiendelea hapo mbele, baadaye akamwambia wala usijichoshe na punda, punda zimeshapatikana nyumbani. Hapo nchi alizotembea nilikuwa nazisoma ni zaidi ya nchi 3 4, anaenda hakuti punda. Kumbe hajaifikiria ile nchi ambayo Mungu anataka afike. Fikiria Sauli angeenda nchi moja tu, alafu akasema kama hii nchi haipo, punda wanawezaje kutembea wakavuka nchi moja wakaenda nchi nyingine? Hata mkoa basi, tuchukulie nchi ni mkoa basi. Hivi inaanzaje punda inatembea mkoa wa Rukwa ikaenda Mbeya ikaenda na Dodoma? Punda huyo anatembea. Ingekuwa leo tuna logic, tunajiuliza kwamba kwa mwendo wa punda kwa hizi siku 3 zilivyopotea haiwezi ikawa imefika Mbeya. Kwa hiyo siwezi kwenda Mbeya hata kama ndani nasikia naenda Mbeya. Kwa hiyo kumbe ungeenda Mbeya ungekutana na yule mchumba uliyemuomba Mungu muda mrefu. Napanda tu gari nakwambia kaka, mambo, habari za siku. Wewe umesema Mbeya siendi, punda hawezi kufika Mbeya. Okay, hata ukisema wilaya tu, punda aliyepotea siku 3 anatembeaje wilaya mpaka 3 4 kwa siku moja? Inaonekana alikuwa na bidii fulani ndani. Anasema no, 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 nisiishie hapa, niende mbele kidogo, nisiishie hapa, niende mbele kidogo, nisiishie hapa. Ndio mfano hata mchungaji wetu ametuambia, anaenda tazama sasa, kona hiyo nitaongeza mwendo, kona hiyo nitaongeza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi leo hata kwenye maombi, akiomba tu leo dakika 3.5, kesho akaomba dakika 3, kesho kutwa utasikia huu mlima hauwezekani. Nawaambia kabisa hauwezekani. Nimeomba na kuomba we, nimeomba. Umeomba dakika 3 3 siku 2. Utani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una utani we. Sauli anatembea. We, sina tu muda wa kuvisoma vyote. Soma huu mlango, mlango wa 9 mpaka wa 10. Alitembea nchi nyingi, anatafuta punda. Hivi thamani za punda ni sawa na thamani ya watu? Ni bidii ambayo ilikuwa ndani. Aliweza kuambatana na fursa ambayo Mungu ameiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninasema kabla hujaondoka duniani chochote kinaweza kutokea. Mwiko kata tamaa. Bado uko duniani, Mungu analo jambo na wewe, bado hajamalizana na wewe. Kata tamaa ni sumu mbaya. Mimi mtumishi na miaka 30 na nusu, wa 9 utafunga, sijaolewa. Kwa hiyo yani nahisi sijui na kuzaa nimezaa. We, tumeona watu wana watoto watatu na anafunga bonge la harusi kanisani, nakwambia, na ubwabwa tunakula mbwembwe kibao. We mtoto mmoja na kuheadache, umekata tamaa, na ulivyokata tamaa umezuia mpango wa Mungu kutimia kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umetembea nyumba moja haijatosha. Biashara mtumishi nimeshafanya. Yaani nilianzisha ya batiki imekufa. Nikaenda kubeba nyanya. Kwambia zilioza debe lote ndani, debe moja, wenzio wanaozesha magunia. Mimi lile debe lilioza. Yaani nikaamua nikadebe samaki. Washinga kwa 5,000 nakwambia 5,000 nilibeba samaki. Yaani niliuza wiki nzima waishi. Kwa hiyo nimeamua tu nikae kwanza nyumbani. Naona kwa kweli wingu langu sio langu. Mungu hajakusudia niuzie hapa Sumbawanga. Sijui nihamie Tukuyu. Hata Watukuyu kuna wakati wanatamani wahamie Rukwa. Alafu niwaambie watumishi wa Mungu, huku bado tuna fursa nyingi na neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fikiria ningepishana na hilo kusudi la Mungu. Mungu aliingia gharama kunielekeza nibaki. Kuna watu kwa sababu wamefanya jambo fulani aliendi, fanya jambo fulani aliendi, anahisi basi sio mapenzi ya Mungu. Unaona kuna watu eti ameachwa na mchumba wa kwanza na mchumba wa pili na mchumba wa tatu. Watumishi tunaulizwaga hayo maswali. Mtumishi, hivi nikitaka kuishi kama sister nifanyaje? Naona mimi Mungu ameniita nikae kama sister, kama Paulo. Tunamtafutaga Paulo. Naona Mungu anataka niishi kama Paulo. Mimi ni Paulo. Mimi ni Paulo. Wewe wachumba watatu wameisha duniani wewe. Watatu wameisha watu wote duniani. Bado hujaondoka duniani, kila kitu kinaweza kutokea na Mungu wetu yuko kazini. Anything can happen anytime. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata utumishi, nimekaa wiki ya kwanza sijapangwa, wala yule mchungaji hanioni. Nakwambia basi shauri yao. Ukipangwa sasa ukahubiri, hakuna anayepiga makofi, kesi. Yaani hakuna mtu anayepokea huduma yangu. Nimeona nitulie kwanza nimsikilize Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sauli ilimgharimu kutembea nchi. Biblia imezitaja nchi, sijajua huo ukubwa hizo nchi. Ile imesema nchi sijui ya kina nani wakaipita, nchi ya kina nani wakaipita, nchi ya kina nani.